Kwani iko nene? Niaje Eriko?
Iko nini? Mko vipi?
Ah, tuko poa, tuko poa.
Yeah, what's up?
So nilicheki jo vile mnachota madem hapa nje ni ki M5 tu, eh?
It's that easy.
It's that easy, man.
Teach us your ways.
Get a German. Let me teach you my ways. Get a German.
Yeah.
Oh, to get a German Shepherd. Yeah, niko na German Shepherd.
Ian, shida ni Mkikuyu, huwezi jua German ni nini.
Yeah.
Okay.
Mademu anakubali German hivyo, eh?
It's so simple. Unachota dem na German easily.
Yeah, 'cause yeah, hiyo nilicheki best yako jo hata katijo.
Okay. German machine.
We are going to smash, eh? We are going to smash. Kadem kaka, yes.
Yeah.
Hiyo ndio dem alinishtua, niko like, damn, at least play hard to get.
Double double. Manze.
Mm.
Yeah.
Unaona hiyo hoodie imeandikwaje? Are you able to see the hoodie?
Imeandikwa nini hicho? Ah, not really.
Oh, you might have to like mirror
Is it in German?
Yes.
your whatever. Captain what?
Captain Save what?
Oh.
Oh, Captain Save what?
Oh, okay. Damn, man. Okay.
We keep on saving them.
'Cause alafu ushajo yo walikuwa place gani yo?
From the streets.
Like where were they? 'Cause tulikuwa na boy anaitwa Adan, alikuwa anatuambia ati ikiendelea huko mbele kuna boy ana join. Ule boy alikuwa nao madem jo ana join jo.
Oh yeah.
Actually, walikuwa na drive through.
Yeah.
Walikuwa na drive through Nairobi tu.
Yes, nile
So wakashuka kutoka, hold on. Who was driving through the chicks?
No, it was
Zi.
No.
Ilikuwa ni
Kibe and Sajid.
Sajid.
Sajid Coffee Pump Podcast.
Oh, yeah,
Sajid, yes.
Yeah.
cause vile nimeunderstand ni eti hao madem pia walikuwa wana drive through wakaona hiyo KM5 wakashuka kuongea na Kibe.
Wakacha.
Wakashika kwa demio.
Hivyo wakashuka kwa Demio.
Wakaambia mse, damn you.
Ah.
That would have been fucked up.
Yeah, ilikuwa, but it was such a good also experiment kuonyesha vile hey, mademu choma jo. I know it's the fascination with cars, but
But unajua what people don't really understand about Mr. Lambistic is madem ndo my favorite. Madem ndo, when it comes to fan base, madem ni wengi kuliko maboy.
yes. Yeah.
Mm.
So madem, fan base ya Kibe inakwanga madem ni wengi kuliko hata maboy.
Oh, okay.
Yeah, and that's something from kitambo, not even now, from ever since. Ukiangalia even the analytics za YouTube ilikuwanga hivyo.
Mm.
Shit, eh, 'cause we analytics zetu inakuwaga 87% dudes, man. Hakunaga.
They identify as dudes, eh?
Yeah.
Yeah, they're actually dudes. Yeah.
Oh, shit.
Madem walikuwa wengi.
Walikuwa wanacheza na kinyama kiletacho msisimko, eh?
Hey, okay.
And that's when on the time alijoin TikTok, when he started going on live on TikTok, unaona madem walikuwa na flock hapo big time.
Mm. Oh.
And you, I mean, your fascination of girls with bad boys in quotes.
Maybe,
Okay, makes sense, man.
or and is a ladies man.
Damn, man. If that dude is a ladies man. Hey, shit, man.
Hey, wazi.
If that dude is a soko ni chafu.
Soko ni chafu.
Because then the rest of us, basi si ndio hatujitambui be.
Eh?
Yeah, but mpaka nani alitengeneza, I think he made a, was it a meme about it, your bomoa Sajid. I saw Sajid did something about that. Let me see if I can get that meme, because
Mm.
I
I have to bomoa.
I'm sure even Sajid was pia mwenyewe alikuwa surprised.
think I have it somewhere.
Sa hiyo kadem kako, no, we have to talk about it first. No, me, I want to bomoa.
Mm. And he wasn't driving. That's the thing.
No,
Yeah,
He
Nili, you go straight to the
passenger
wasn't driving.
point.
seat, yes.
Yeah, alikuwa passenger seat. Mm.
But see them, him now, it's the fame. Fame helps.
Yeah.
And
Ama Eriko to try hiyo. Nini nikae kwa passenger seat. Ni try kupick up watu.
tutembee Nairobi.
Nione kama nitabomoa.
Sijui nikuje studio saa hii tukutane na ka S class mahali.
Yeah. So unakuja na Zigerman gani? Which Zigerman are you coming with?
Ka S class. We roll with only an S.
Yeah. Backbencher kwa S class, eh?
Kwanza hata nitakaa hapo nyuma you guys. Nitakaa hapo nyuma.
For real, nitakuja studio saa hii. Yeah.
Niko like we
Yeah. 'Cause hiyo imenikumbusha kuna a certain video na kunini na nyinyi ile kuna boy aliandika hii story. I don't know if it was, I thought it was Alex Mwanzo ule wa Turbo Diesel, but kuna boy aliandika that a lot of people who own German cars uzi crash in the first 3 months. Yes, so tulikuwa na Ian tukiwatch video fulani ya Romania, sijui kama umeiona, mlicheki ule msee ana fly jo.
Mm.
But I was trying to look for this video. Let me see if I can in it. I found it to be interesting sana. Hiyo ya like kuna msee anaendesha kibenzo huko, ilikuwa ti Romania jo, alifly jo. Na hiyo raili ati ilienda piki survive. So vile ili survive, ikaenjoy Benz ati Mercedes Airways ama Mercedes whatever.
Oh.
Alafu mlicheki ati Benz wame release their first F1 approved for wasee wa kawaida, for the streets.
For the streets.
Mliona, eh?
Mm-mm.
Yeah.
Oh.
Mi niliiona.
Yeah, wame release hiyo, like iko F1 kabisa, but it's for whatever, it's going for around just $2.7 million only.
Ah.
Ian, you can do this, man.
Ah, okay. That's affordable.
You can use generational wealth and yes.
That's affordable with this economy. Tumepewa pesa ngapi na US?
Si tumepewa 1.6 billion.
Of course, hakuna vile utaizitumia in good use.
Ngoja.
You start saying
Mkiongea mmepewa as iko nini ama as what?
Yeah, so
tumepewa tutumia na health.
let me see, where is this?
As iko nini ama as Kenya?
Hiyo ni hiyo ni SHA 2.0.
I'm just saying unajua tu your do haitatumika with the purpose. Knowing Kenya, it will be sad. The fact that unaweza pewa kitu kama hiyo na unajua you're not happy.
Yeah.
Yes, yeye is the win for the government. Eh? Na yeye vile amesema he can be able to score deals overseas, but you know akifika hapa kwa ground mambo zitakuwa F1 kwa streets, man.
Yeah.
Utapata zimeanza kuingia hapa kwa work harder.
We all have 24 hours, eh?
All 24 hours.
Mm. Fanyeni kazi, fanyeni kazi. Kumbuka Diamond kikiambia watu fanyeni kazi.
Yeah.
Yeah, so fanyeni kazi.
Aya, acheni ujinga, fanyeni kazi. Nataka kuwatafutia, nataka muone hiyo video ya Ujerumani jo, gari ili fly. So inasemekana you happenigi around the world. So pia ilinikumbusha nini fulani niliwatch which was sad. Msee amenunua Porsche, alafu anaenda kuipark, alienda kuipark place anaenda ni place iko like iko na nini, it's a little bit
Mm.
Ka gradient hivi.
hilly. Yeah, like ile ukiingia kwa drive yako it's hilly hivi. Raya instead of yache gari ikaamua kuipark, ili fly jo na gari jo.
Mm.
Nani gari brand jo. Like on the first day. Hizo gari za Ujerumani I think pia kuna places haufai kuishi nazo. Like especially ikifika hiyo level ya Porsche where now it's a machine, ama Bugatti.
Mm.
Unaenda
Yeah.
Mm.
kuishi na Bugatti place ingine ile. Bugatti I think inafaa kuwa kwa farm. Ileta by accident ukifinya hivi hakuna wall.
Yeah, you're still in your farm.
There's no wall anywhere close. Let me share this page mbaki imecheki. This one I found to be interesting, man.
So
Like hii gari fly.
zile unashare hiyo page yani nakuanga nao comes to Benz.
Yeah.
Huh?
Ati?
For the longest time mabuda zetu ndo walikuwa na driving Benz.
Yes.
Benz was known for not young men, the power.
Yeah. Yes.
Siku hizi
Hiyo
Ili happen Romania.
mm.
So ngoja muone hiyo gari ikifly.
Wow.
Ati huyo msee alisurvive jo.
Wow.
Hiyo raia ilisurvive jo. Yeah.
Mercedes Airways.
Ili vuv akasema ni Mercedes Airways.
That was a Mercedes.
But mimi nikiulizwa, I'm sure it's cause of your shit. Kuna boy alisema kwa Twitter, I don't know it's who, alikuwa anasema wase wengi waliwaga na German machines ucrash in the first whatever. Cause kitu happen ni pride ya raya. Cause utakuwa kwa highway alafu upitwe na Vitz.
Mm. Yeah.
Kwa Vitz na ukanyage, ukanyage.
Yeah.
Sa hiyo ujui this is different, man. Unakanyaga unajipata uko Jogoo Road, umetoka Mombasa Road,
Oh, shit.
Yeah.
uko Jogoo Road upside down jo. Umecheki vile msee alifly.
Maze.
Yeah, jo.
Na pia mi kitu inanishtua ni hiyo kamera. I hope ilikuwa ni hizi ma street cam. Si msee alikuwa tu amesimama mahali kwa ingekuwa ni msee mahali yuko saa hizi waangalie tu nguo zake kama amezichafua.
I think ni street.
Although ni good advertisement for Mercedes because the safety, the 50 features.
It flies. Oh, safety features, eh. Because that hiyo raia ili survive.
Yeah, the fact that he survived.
Hiyo raia ili survive, jo.
Yeah.
Yeah?
But I think one of the best advertisements nishacheki ni ya nini, mlicheki ilikuwa shared ya lori ziligongana na nini, na ilikuwa ni Volvo.
Mm.
Hiyo pia nilicheki jo, ilikuwa kali jo. Lori jo ilienda up ikiwa upside down jo, hapa tu Kenya kwanza. Kivolvo kiko tu hapo kimesimama. Lori ilikuwa upside down jo. Volvo inakuwaga ni safety.
Yeah.
Acha nionekane za chekio nini. But hiyo ya homesick fly ilinikumbusha kuna mse hapa Kenya, nilikuwa nafikiri ni Turbo Diesel ndiye aliandikaga hiyo story, but nimetry kuitafuta kwa nini yake nikaikosa.
Mm.
'Cause pia kuna ingine ya Ujerumani, I think tulikuwa tunaiangalia na Ian jana, unakumbuka?
Yeah.
Like kuna Benz ni C43 ilikuwa advertised na raia, Benz perfect nini nini nini, ikanunuliwa, the next week ilikuwa imecrash.
Na alikuwa ameipiga daytime, alafu interior akapiga kajioni.
Yeah.
Like just to show, ile the lighting vile, to dimming whatever, how classy it is ndani. The next one inakaa kama serviette ukimalizana nayo iko kwa dustbin jo. Hiyo ilikuwa imekunja kunjwa. If he survived pia hiyo, he survived.
Azi hiyo sijui kama hiyo raia ilisurvive. But hata kama ilisurvive jo, hiyo ni zile za hiyo ni gari gani tena jo?
Yeah.
Like raya, alafu mushinda kwenda hivyo 'cause I think hata akina nani, akina wamadem walikuwa impressed na akina Kibe na the M5.
Kina Kibe.
They were not impressed because of speed, they were impressed because of just the car being the car. Even if the car is moving at 2 kilometers per hour, they are still impressed.
Yeah.
You do not need to kuonyesha wasee ati hii gari inaweza fly.
Yeah. Actually, they would hope for a traffic.
But kila mtu anataka speed, and I don't think girls,
They hope for a traffic ndio onekane.
yeah. Alafu sikizeni hijo, I don't think girls are impressed by speed in anything.
Take your time.
Take your time.
You reach your destination.
Yeah? They might want you to go fast, but it's because the distance is too far. Yes.
Nilikuwa nimecheki clip fulani hivi ya Lotan leo wakidiscuss stories za average time sijui around the world. Sijui ni country gani ndio inaongoza. I think ni Congo.
Ati Ecuador ni kwa kina Hincapie.
Oh.
Ecuador.
Ati
Yeah, jo.
Mahali ya sijui ni 44 minutes,
Ni 24.
Ni cocaine.
24.
Yeah.
Alafu Kenya ni 6.
Yeah. 36.
Ati tumepatiwa 6 minutes jo. But
Alafu kuna country fulani iko na 44 seconds.
yeah, ilikuwa Pakistan jo.
Pakistan.
Pakistan, yes.
Yeah. Which I'm not surprised.
Yeah.
I think Pakistan, I don't think kuna raya ya Pakistan ukaga pale naambia dem nataka kupepeta hii kitu siku mzima. Inakuanga jo, I
Like
have to pray 5 times.
ukisikia bwana anapepetana si punyeto. Ako nje akipepetana.
Yeah. Hiyo nini ya nini sijaipata je? Hiyo Volvo sijaiget.
Damn, man.
Ilikuwa
6 minutes.
yeah.
Yeah, 6 minutes.
Yeah.
Hiyo ni sisi ndio tumepewa hiyo.
Ama wanapatiana average na mara ya kwanza. Because the first time nilifikisha 6 minutes, I was a proud person, you know.
I don't know how they were doing it, but right, the last time 6 minutes. Hmm?
Yeah, the first time jo.
Your first 6 minutes, watch hours.
Yeah, unashindwa. I've given you my best.
Niko like, damn, man. Damn. Because I think me, the first one, I did like a 1 minute and 30 seconds.
Yeah, hata me the first time kabisa sikumalizaga hata 1 minute.
You guy was Pakistan. I'm a Pakistan or did you?
Ai. Me the first time I think I was worse than Pakistan.
Yeah, I think I did the first time
The first time ever.
You're Vietnam.
I was what? I was worse than Pakistan.
You're Vietnam during the war.
Hii nilichoma picha. Niko sure demu nionaga. Yeah?
Anakuja.
Alafu ilikuwa kadem kamjaka. Niko sure yeye onaga iko nini? Iko nini Marchiat? Iko nini Marchiat? Yeah, nilimaliza haraka je.
You guys, there's a time I didn't even.
Oposorena. Oh shit.
You guys, there's a time I didn't even represent for any country.
Yeah. Oh, damn. Premature. Happened to the best of us, man.
Again, before I even got a visa, man.
Yeah.
Yeah.
Just
Si hata mimi tu ilikuwa hivyo. Ni hivyo 'cause I think sikuwa na expect. Ilikuwa zile, sijua ukiwa younger, you have to, like, you have to, I don't know, but you're both
Mm.
yeah.
young, so you're literally begging for it. Unajua?
Mm.
So nimebeg, amekubali.
Sa vile amekubali, nilienda tu kuingia hivi jo Opusorena, nilitapika design ingine.
I beg. I beg. Yeah. Change of temperature.
Alafu kalikataa kuamka bado, unafikiri kaliamka? Sasa hiyo ni ka teenage one. After nishatoka kwa hiyo noma na hiyo aibu yote, kakaamka. Niko mejenga wewe. It's just it, man.
Yeah.
But those are the experiences zile lazima mtu abaki amepitia.
Mm. Auku like hiyo nini? Mm.
Nimetry kutafuta, nilikuwa natry kutafuta hiyo nini ya Volvo. I found it to be hiyo crash vile hiyo Volvo ilitandika nini ka nini.
Mm. Oh, the truck itself. Mm.
But hiyo raya ilibaki imefly.
Yeah.
Yeah. Of course tunaambia say do not speed. Like speeding, especially
Mm.
Yeah, man.
speeding to prove a point, I find it to be so dumb. Like uko na, unapata msee yuko na Porsche, sindio?
Mm. Mm.
Anapitwa na mtu yuko na Vitz, alafu ana feel like they need to prove to the Vitz person that they are faster.
Hawana. Exactly. Yeah.
That shows you're stupid.
Mm.
Alafu the same, yeah.
Yeah, 'cause kitu kaa hiyo hauhitaji kuprove anything. Just seeing the Porsche, just unajua tu. Hauhitaji kuprove anything to any car. Wacha hata ikuwe sijui ni Benz ama ni nini. When it comes to like speed, ukiona tu gari ingine ya ajabu ajabu imekupita, wewe jua tu huyo mzee amefinya zake zote.
Yeah.
So achana tu naye.
Acha tu na yeye aende. Kusata imeniremind tulikuwa na nani hapa, uboy anaitwa Sadik Shaban.
Mm.
So Sadik Shaban ni apart from being a motorsport journalist, he's a rally navigator, si ndio?
Mm-hmm.
Na alikuwa anasema that every professional rally driver hawezi pata akispeed kwa highway, cause the first thing au learn ni ile gari au tumia kurace, it's very safe, iko na hicho kicage, unacheki.
Mm.
Yeah.
Mm.
But wewe uko hapa nje unaona nini yako inaweza fika 260, unaamua kukanyaga 260.
Mm.
You are not using the road peke yako. Yes, you'll get that ka thrill, uta alafu ushtukie kuna mtu hapo mbele.
Mm.
Huo mtu yuko hapo mbele anakuonyeshe nikikugonga, ukinigonga unaenda jela. Uamue tu kuflip tu steering kidogo.
Mm.
Before you know it, alafu unashtukia like, damn, Jesus is real. I didn't know.
Yeah.
Why do you need to prove a point?
Yeah.
I think it's a certain level of insecurity that cannot be helped. Yeah.
Yeah.
Like hata tukisikiza Toxic Lyrical hiyo backbencher kwa S class, haikuwagi tukifanya 180 km per hour. No, it's a Benz, man.
Mm.
Like uko pale tuko like, hey, we all have 24 hours. Alafu na roll up.
Yeah. Mm.
You roll that window up. It's not, I don't understand the
Mm.
Mm.
bullshit. Hiyo ni one of the things I'll never understand. So I think Eriko amerudi.
Yeah.
Eriko, internet iko better.
Yeah. Mwako
Jo
Shade,
umeniuliza nataka kuuliza swali.
inajichocha je. Eriko jo. Yeah.
Hii ni RODECaster.
Zagile nini yako kama hii bado iko?
Hii ni RODECaster.
Eh, bado iko.
Oh.
Mm.
But situmii sana hii side.
Anatry kutuonyesha.
Yeah, hii stima.
Yeah.
Anatry kutuonyesha hiyo mashine.
Hii stima si trust.
Yeah, Buda tunaona tu RODECaster tu uko tu nayo hapo, eh?
Mm.
Oh, Captain Sebaho.
Ah,
Okay.
itabidi nimeenda bila headphone, bila mic yangu.
Eh.
Oh,
Sijui mbona nakataa. I think hiyo ndio ilikuwa inaleta echo.
Oh, yeah, kwa saizi uko
okay.
Mm.
clearer. Yeah. Sasa sijui kama unaona tukishare hiyo video leo gari imefly. Umeiona?
Ah, hiyo video nilikuwa nimeiona. Hata kuna ingine I think nimeona a few minutes ago on umeona hiyo msee wa Benzo mwenye ameingia kwa Ketepa kwa tea plantation.
Oh, hapa Kenya?
Eh.
Mm.
Wasee jo, mimi nashindwa na watu jo. Na najua ni pride.
Unajua?
Watu wa
Ukipata, ukigo into the roots of that thing, ni pride tu. There is nothing hapo ati nini ama nini.
Mm. Yeah.
It's just pride.
Mm.
Alafu utapata most probably ni gari mpya.
Yeah.
So msee hajazoea gari yenyewe. So ni hiyo nini, cause mi mu respect wase, like wase wa kayats, I respect them a lot.
Mm.
Hizi raia wa kutoka gati leo ameingia kwa hii gari akaenda akaipark pale, akachukua gari ingine akaenda akapark pale.
Mm.
I respect those people because me ukinipatiaga any car that I've not used, it takes me time to be comfortable. Utafind I'm doing very slow speeds until I know hii nikikanyaga hivi.
Yeah.
Alafu hata time yote ile nakanyaga mafuta kidogo is when I see the highway is clear, then taikanyaga ni test, alafu ni stop tena, nikanyage ni test ni stop tena.
Mm. Mm.
So that's how I learn gari. But unapata raya imetoka kwa Vitz, haijaiendesha Benz, imetoka kwa Vitz, Iko hii kitu nafika 200, hii ni German machine, imefly.
Mm. Yeah, wacha.
Unacheki like 'cause Vitz vile umezoea kuikanyaga, unajua ndo kale ka 1000 cc ka pick vizuri, lazima ukanyage.
Yeah.
Ineko
Ka.
Yeah.
Yene ko.
ni pedal to the metal.
Lazima
Alafu unajua
Yeah, pedal to the metal.
ukanyage mpaka kwa mabati.
unakanyaga, alafu kako ni ka light, so hausikii nini, hakuna connection kwa barabara na steering wheel.
Yeah.
So unasikia tu ni kaa kana float.
Unakasikia kana tetni, alafu unajua hizo gari utetni. Mi nakumbuka ile
Ukifika so.
Yeah.
nilikuwaga na ile Toyota Vista. Nilikuwa napiganga nini, nilikuwa napiga like how much is it, napiga 120 na hiyo Toyota Vista, nasikia tu kana dance kako, "Hiyo nataka kwenda kwa Yesu, eh?" Umeamua napenda Yesu, inabidi nikanyage brakes. Nilikuwa hapo 100 kalikuwa sawa, like tukiwa 100 kakosa, ukifika 120 unasikia inaanza
Yeah. But then unasikia
Yeah.
kudance.
nikaa inataka ku lift off. Yani, and that's one thing that watu wanaendesha magari wengi hawajajua. Unapata msee life yake yote ameendesha like a particular, let's say let's not even go to the huko mabenz, ameendesha Toyota fulani, alafu kampatia Subaru. Subaru unajua somehow as much as ni bado ni Japanese, unasikiaga imeshika barabara kiasi, so iko stable. Akitoka hapo sasa aende kurudi kwa ile yake, anasahau ametoka kwa Subaru, anakanyaga.
Mm.
Burungu hiyo huinuka kutoka kwa ground, wheels hazishiki nini vizuri.
Subaru.
Is it Subaru ama vile umesema?
Si Americans naita Subaru.
Mm.
Afu unajua
Yeah, Americans unajua
Na
ti America
kila kitu.
Japanese?
inakuwaga voted the safest car.
Subaru.
Yeah, jo. Haujaonaga hizo ma ads, like ukiwatch game alafu nachiki ad like sijui voted the best safest car in America, like damn.
Mm.
'Cause Kenya hata insurance wanaona umekuja na Subaru, okay.
Yeah.
Inakuwaga like higher premiums za Subaru waga higher Kenya.
But Subaru iko safe, Subaru iko safe.
Yeah, Subaru iko safe, ni vile sasa wase uiendesha ni wale
Ukiona
Hapa Kenya.
wase wametoka hapa Kenya ni wase ni kama ame upgrade. So behavior zake za kule chini anazileta kwa Subaru. So unapata wana get into a lot of accidents.
Mm.
Ndio maana sasa unapata premium zake ziko juu.
And I think they also have a point to prove that wametoka from a Toyota.
Yeah, Juu any person, wacha nisikudanganye, any person anaendesha gari hapo hivyo ni Subaru, aone amepitwa na zile ubeba miraa huitwa Probox.
Yes. Mm. Yeah.
Yeah.
Ah, si waga, yani feelings zao waga hurt immediately. So wanaanza kufukuzana nao for no reason.
Mm.
Yeah. But I think Subaru ni that's in quotes, and sorry to say 'cause inaka Eriko Yugi ni mtu wa Subaru, but it's a douchebag's car, eh? It's the sort of car that if you buy, you love speed. Does that make sense?
Yeah.
But Benz, BM, even Porsche, you are buying them for the luxury that they bring.
Yeah.
Hizo ni the sort of cars you go into vile vile kina nani walienda kwa ile parking lot, you whatever shopping, alafu you can get girls easily. You don't need to prove na speed na nini,
Mm.
Yeah.
because Subaru, unless someone knows cars vizuri, hakuna
Yeah.
Mm.
mtu atajua which one is expensive, which one is not expensive. Does that make sense? But Benz,
Yeah.
'Cause yeah.
people just assume it's expensive. BM, people assume it's expensive.
Mm.
So just jichoche tu.
Actually sijaisikia mtu yoyote driving these high end cars, eh? Alafu nikasikia a comment after ashapita, anaendesha gari vibaya hivyo. It's only ushaisikia hivyo? Have you ever seen
Yeah.
Hakuna.
ati nini BM
But watu wa forex wametuharibia hiyo jina siku hizi. Watu wa forex unajua ndio wako na ma GLS, ma
ipe
Yeah, hizo ma GL, yeah.
not GLS, ma GLC, unaona?
Yeah.
It's an high-end car, but the way they're being driven on the road, no. Hey, by the way, Mwaf, mi si mtu wa sub,
Oh.
Subaru, yes.
mi niko huku.
Oh damn, okay.
Unaona hiyo?
Nakuja na receipts, man.
Yeah, ukija na receipts, eh? Yeah.
Mm.
Akikuja na receipt.
Jaluo.
Lakini mtu wa forex akipita, watu
But do I say?
mtu wa forex akipita anauliza anaendeshwa vibaya hivyo.
Hmm?
So but it's the other way. It's the other way round.
Ukipata wase wamezoea kuendesha zile gari anakanyaga mafuta, nikaa hiyo nini lazima itume email kwa engine, niambie this guy wants to go faster, alafu email ireply ndio sasa
Mm.
Yeah.
gari ianze kwenda. So by the time unatoa mguu, kumbe ulishakanyaga mpaka huko chini. Pata kaburungu kamevuka bump, kamefly chini.
Mm.
So
Yeah.
Mm.
But unajua hiyo ndio shida nini wako nao sahii? The VWs. If anyone akona experience na VW, mostly Tiguan, huh? Most of the time Tiguan, Yaani unaweza kanyaga mpaka tu mabati, lakini hiyo gari haimove.
I move
Alafu kuna time utaikanyaga tu kidogo, manzi utafly.
kidogo.
Yeah.
Yeah.
Oh, I bring forward nini?
Lazima tume SMS kwa engine eti yeye huyu msee anataka kwenda, I
Balance, eh?
'Cause I think nilisikia wase, kuna wase walikuwa na analyze indai ya China.
think ako na haraka or something.
Jetour. Kuna hii Jetour, kuna T2. T2 ni ile wametengeneza their own Land Rover, si ndio? Alafu there's this other version just under T2, I think inaitwa Cherry. Kuna mtu alikuwa anasema that's the worst thing about your gari ni you never know how it's going to react. Ati leo utaikanyaga hivi ipik mara moja, kesho ikanyage ishindwe kupik. So nza kuwa unaenda kuovertake mtu alafu you don't know how fast it's going to do it.
Oh.
Like, inaweza kuland in trouble, inaweza kuland in trouble 'cause sasa it's unpredictable, it's nini.
Oh. Yeah, that's now
But machinese wanadu vitu za ajab sana jo. Yeah, I think leo nimetoka kucheki.
yeah. Alafu prices zao
Yeah.
too competitive yani for the type of car they build.
But sasa kitu funny ni hapa Kenya prices compared to SA. Damn. SA hizo gari ni affordable. Hapa Kenya hizi matax zetu bado ni za ajab kabisa. But
Yeah, ni ajabu. Unajua hapa you pay almost twice.
Unajua kwanza when it comes to those taxes, mi uliza msee, from a layman perspective this is mbona gari kuwe, let's say, let's pick a Crown, Toyota Crown and Mercedes C-Class. They are a bit similar and most of them unapata ni almost the same specs, but if you find the duty for Benz inakuwa higher than for the Crown.
Yes.
Yeah, I think kuna time niliona these car dealers waki complain juu ya kitu, wakiambia sema nini wakuwe a bit more, wakuwe na a standardized way of yeah, because sema wana charge tax according to how popular.
Fair.
You remember there was a time there was a type of Toyota that was so popular, tax yake ilikuwa juu, wase wakaendea Mazda, and then as soon as they realized that watu wameendea Mazda, tax zake pia zinaenda juu.
Wakaanza.
So like what criteria are you guys using? Is it popularity ama you know? So
Because you think Eric Oyugi, it can be answered this way. Ni gani inafanya wasichana wavue suruali? I don't think kuna dem anaona Toyota Crown niko like, oh, I can't wait to get off.
Ana lose. Ana lose her shit.
Zijo.
Yeah.
I'll never me stay understand.
Buda, ukijua
Naonaga so nauza Toyota Crown hapa. Wako like, this car goes for 4.5 million shillings. I'm like, why? No. Haitafanya ngodha yote iloe. Hakuna dem onaga Toyota Crown anaanza kulose her shit.
TZ. Okay.
Lakini wakiona Benzo, mademu wako
TZ.
a point of correction, a point of
pale like,
Kisengani alikuwa anasema alikuwa na gari gani?
correction. Crown yenye nilikuwa nao manze, nilichota nao madem proper.
Kuna gari alituambianga.
Nini Crown?
But
Yeah, I had a Crown back in the days, manze nilichota nao proper.
But the same girls unachota na hiyo Benzo.
yeah, back in the day,
The same.
Ah, see the same.
Yeah, so tulia buda jo.
still the same. Now, of course, hiyo back in the days pia, unacheki unasema back in the days.
It's different, man. Yeah, back in the days.
Hizi inaweza kuwa different because washajua, hey, there's a difference between Toyota and
So madem ndio anafaa apatie na value ya gari.
Joy, una
but
Anafaa
drive gari gani? Because Joy anatuambia ana drive one na tunashindwa ni gani?
cheki wewe 1.8.
Is it a Crown, Joy? Because Crown kitu fani ni it's a good car kabisa. Nasikiaga wasee wanasema that uko ndani na kakaa Benz inakaa nini, but haileti heshima.
Yeah, interior inakaa fiti sana.
Lazima uambiwe. Unajua musemaga gari haifai kuwa lazima uambiwe like, unajua bei ya hii gari kweli wewe? The minute lazima niambiwe.
Yeah.
Yeah, but unapata gari imekuja na Benz hata ya 1996, alafu kama imaintain, people will automatically, even a vintage Benz, like hata dem atataka ku, yeah.
yeah.
So shida ya Crown kwangu waga hivo, like kama Joy and I drive, then I understand women should drive it because women are not trying to get laid by everyone out here. But as a dude nafaa kuwa kama Eric Oyugi jo. Unajua Eric Oyugi ametokea tu, wasichana toeni suruali. Achikira imetokea tu na haijangoja hata mademu ajitete.
Ama ni ile kia Kasipul. Eh.
Oh. Nasikia vile msana kuenjoy.
Uko na collection of keys.
Yeah?
Ian, I'll be there in 30 minutes. Tufike Kabete. Quick fast.
Oh shit jo. Tumekubali jo. Tumekubali. I think kuna msanii anaitwa Bernard Kimari anafikiria tuna ile time tulikuwa tubonga juu ile msee kufly.
We are literally, sisi tunaambia wase hakuna haja ya kuspeed. That's what we are saying.
Yeah.
Like speeding, especially to prove a point, it's one of the most stupid things. Like hiyo nini yako ni S what? Eric?
400.
S400. Hii S400 yako saizi ukiwa kwa highway upitwe na mse wa Vitz, alafu pride yako ifanye uanze kurace na yeye, it means you're stupid.
Mm.
Yeah, I'm true.
Unajua, 'cause I also feel kuna majuzi tulikuwa na Charisma, na Charisma alikuwa anasema kuna time yeye hufurahia tu kuwa kwa ndai akidrive. Ira ya Vitz, he's trying to get to his destination. It's not fun being in that car.
Mm. Mm.
We uko ndani ya luxury.
He's not enjoying.
Why do you need to overspeed to prove a point?
He's not enjoying that guy. Yeah. Hata tu afike.
Yeah, like
You know, 3 weeks ago nikiwa kwa expressway, nilikuwa nimechelewa job and I had a meeting.
Mm.
So nimechapa gari ka 160 ka 170. Msee ako na KD Audi. Jamaa ameniweka pace to pace. I'm like, why are you trying to chase? Why are you trying to chase with me? Me, I'm not in that lane of mi nimechelewa job na naingia meeting.
Eh, see.
Yes.
You're keeping grace with me. I'm like, unajua nili slow down nikamwacha apite. Nikaona
Yeah.
Yeah, by the way, it's easier that way.
mbele. Jamaa akaslow. So I was like, why are you trying? Me, I'm not competing with you. So why are you trying to compete with me?
Hao ndio so crash hizo ma KD.
You don't know why I'm driving. Ah.
Yeah, hao ndio zi crash.
Mse unapata hajacheck nini brake fluid zake for the last I don't know how many months. Ajui how
Hiyo hata ilikuwa ni kama imetoka coast because ilikuwa na vumbi. It was like, and it was early morning. So hiyo ni kama ni mtu alikuwa ametoka coast akileta hiyo gari Nairobi.
unacheki sasa. Kambuzi kanaweza cross mbele yako mazee ushike brakes pate haziko.
Lakini pia hata wewe jo 160 170 pia ujipendi jo.
Mm.
Pia hujipendi unakaa.
160 170.
Ah,
Ai.
Kwa S4? Huh?
Panya inaweza cross mbele yako mazee
S400.
Yeah.
ushike
See, it's still stable,
It's still
emergency alafu
but cheki, yeah, it's still stable, but shit happens.
stable.
Unajua, the worst thing about a third world country is people don't follow rules.
Mm.
Utakuwa umeenda 160 nini upate kuna raya fulani ilikuwa kwa the wrong lane, imeamua kuswitch lanes.
kuswitch
Inaenda, you understand?
Mm.
So that happens. So that is the reason why you take precautions, not because of you, but because of the people you are dealing with. Hapa Kenya kuna raya ya bodaboda utapata iko, of course kwa expressway hawako, but you understand, shit happens. So that's why I'm there like, eh.
no, wako huko. They are there.
Wako.
Mm. Kamsa anasema
Watu wa bodaboda wako kwa express.
Ziko kwa expressway?
Hata mse anauza njugu.
Have you ever met mse ako na Vitz ama ako na Kauba? Huyu ni mtu alitoka kwa boda akaingia kwa ndai, ameshika express, ame maintain the inner lane, amedo 40. Ako tu hapo ka 30. Keeping pace. These are people who don't really understand the rules of the road. Wamezoea bike. So the boda guys are still on the expressway.
Oh.
oh, that's
If you know what I mean by that.
So expressway inafaa kwa minimum speed ni nini?
oh.
80
Maximum speed is 80.
maximum.
But yeah,
Oh, okay.
But nini ziko hizo lane
maximum speed is 80.
Ay, kuna watu huvuka hapo mkiwa
ziko tofauti kuna ndio.
Najua.
80, but unaona some S400 phew.
S400 iko. Yeah. Wachiki kuna Lino Sentinel anasema mwaf kuna Crown Majesta, it's like an S class. Miss Jakata, I have not refused anything. I know Crown, I know the reason why it's expensive. The only thing nasema ni me, I still think mufikiria kama mhuni.
Mm.
So kama mhuni nakuaga zile za is this girl going to itafanya madem wanifurahie kweli? Cheki.
Wow.
And to me, Crown Majesta won't do that to girls.
Wow. Like the best way to explain this is for those people who used to watch Top Gear. Kuna episode Jeremy alikuwa anasema uko na Lexus mahali kaa Carnival na umeblock msee.
Yes.
It's like a respected brand, but ukiblock msee huko ndani yule msee ameshika mic atasema, "The guy with the overpriced Toyota outside, can you please move it?
Oh shit.
Oh.
Damn.
Oh, damn.
Can you please, you're blocking someone." So at the end of the day, Crown, Mark X, all, I don't have a car, so don't take it the wrong way.
It can't outclass. Yeah, it can't outclass the Benzes.
I'm not me, I don't even own a car, so I'm the last person to be judging.
Mm.
But kuna hizo gari tunajua mahali respect yake iko, kuna zile tunajua mahali respect yake iko. Ukipata msee amepaki kihama, kile kihama cha kitambo,
Mm.
Yes.
Kile kibigi. Unaambiwa huyu ni msee ukienda kwa choo ndio amesimama very close to the porcelain.
'Cause hiyo pia imeturemind kitu ingine. The same thing nani ametoka kufanya saa hizi. Vile Eriko amedu key yake hivi. Saizi ungekuwa na key ya Majesta utufanyie hivi. Hatungejua kama ni ya Vitz. Unaona sana? Hatungejua ni ya which whatever. So
Yeah,
Yeah.
that's the problem with the Majesta.
yeah.
Like the price is so high, but the respect on the streets is not haiko the same level.
There are levels. Mm. Ni tofauti, yeah. Mm. It's not the same level.
Yeah, but yo whatever. So it's a good car. No one is disputing that. It's a very good car, but the price na the respect haziendani.
Mm.
At least Mark X price yake si mbaya sana. Because Mark X nilicheki popularity yake Kenya ilifade, eh?
Mm.
Because I think right now you can get a Mark X for around 2.5.
Mm.
And vile gari zimekam zikakuwa expensive, you expect Mark X saizi to be huko 3M what what.
Mm.
Because remember Mark X used to at some point kuena compete na ma Benz na ma BM. But somehow vile dollar ilikam nini ikakuwa.
Mm.
Yeah, so Kefa Miles anauliza, what about SLC 200? What's your view, Oyugi? Si tumetolewa kwa hii noma je.
Mi hata sina views hapa. Mi hata niko like,
Tumeambiwa tu hata hataki.
mi hata
Eh?
Hataki
SLC ni ya
sina
opinion.
mabachelor.
maoni.
Mm.
SLC 200 ni gani? Si inakuwaga sports car. Hii sports car inakuwaga SLS.
SLS, yeah.
Oh, SLC ni gani?
SLC ni
Ama hatushow.
sure, sina hiyo, acha ni
Ah, zi nilikuwa naambia mse mwenye I expound.
Oh.
Mm.
Unajua hapa wewe ndio uko targeted, eh?
Yeah, si tumedismissiwa jo. What's your view? Nini World Cup draws zimetokea. Wacha tuziangalie haraka haraka. Last time waliamua lazima Messi ashinde maumbwa.
Ozaka alinicall akaniambia, you know I had said I will call you. So had we played before? Asi hatukuwa tumecheza.
Eh?
Hatukuwa tumecheza. I think it was the day we were playing.
Bado hamkuwa amecheza.
Yeah. That would have hurt my feelings, man.
Yeah. Manze,
But what's your view on game ya Sunday? Of course.
So kabla tubonge juu ya hiyo, si game yetu ni kesho, si Sunday. So, ni Sunday jo.
Oh, ile tulicheza nao.
kesho si Sunday.
Oh, okay. So wacha tuangalie World Cup draw haraka haraka.
Oh.
So group A kuna Mexico, South Africa na Korea Republic. Alafu the winner of the draw ya Czech Republic, Denmark, Ireland na I don't know, MKD ni country gani? Kuzio si Macedonia. I don't know.
MKD.
So kuna hiyo country. Alafu group B kuna Canada, then the winner wa Italy, Northern Ireland, Wales. Alafu but apart from that kuna Qatar na Switzerland. Wacha nione, sioni group of death. Group C, Brazil, Morocco, Haiti, Scotland, not a group of death. USA, Paraguay, Australia, not a group of death. Gani tena? Germany, Curacao. Hey, shit. Germany imepatiwa group ingine isipo qualify hicho. So ni Germany, Curacao, Cote d'Ivoire na Ecuador. It's still Germany. I expect it to whoop Cote d'Ivoire. Then kuna Netherlands, Japan, Tunisia.
Mm.
Then kuna either it's interesting, but still Netherlands should still whoop us, eh?
Oh, that's a nini. That's interesting. Of all the list umesoma hiyo.
Mm.
Yes. Alafu kuna hii itakuwa na Belgium, Egypt, Iran, New Zealand.
Yeah.
Hapo we still expect Belgium to whoop us. Spain, Cape Verde, Saudi Arabia, Uruguay. Hapo Spain na Uruguay expect.
Yeah, to qualify.
Yes. France, Senegal, Norway. Hey, damn, Haaland, man. Haaland is a motherfucker. Hapa no team is safe.
Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
France,
Mm.
Senegal, Norway, alafu either Bolivia, Iraq ama Suriname.
Senegal, Norway.
Shit, hata Suriname is a qualify for World Cup. This time ndio ni bullshit. Because unajua kuna zile teams, it's not fully groups.
Eh, so walisema sijui wameongeza ma countries ndio, I don't know.
Oh, the teams expected to actually make it to the draw, yeah?
Yes, to still qualify after the playoffs. Yes. Then Argentina, Algeria, Austria.
Okay.
Yani every team in hapo inaanza na AAA except Jordan. So Jordan wanaenda home. They don't have an A. Jo.
Go like,
So this one is interesting, but I expect Argentina and Austria to qualify. I don't know if Algeria itanini. Then kuna Portugal. Portugal pia ijapatiwa kitu mbaya. Ni Portugal, Uzbekistan, Colombia. Although Colombia ni tricky, but then either Jamaica, COD ni country gani na NCL hizo sijui. Alafu England. Oh, hii team ya England ni interesting. England, Croatia. Croatia is normally a motherfucker kwa hizi vitu.
Mm.
Ghana,
Yeah.
Yeah.
we know Ghana can surprise. And then Panama.
Okay, so it's interesting, man. It's interesting, but I've not seen a group of death. Sijaona group yote hapa inanishtua.
I think ya England, ile group interest kuna na pia hiyo ya nini ya
England, Croatia, Ghana.
Ile
France.
France, Senegal.
France Senegal, unajua inakumbusha 2002.
Norway, cause
Papa Diop, and France was from winning the World Cup. Ilitoka hiyo World Cup na nini? Na, was it zero goals?
Yes, France ilichoma.
Toka na zero goals.
But the last World Cup jo was unfair too na ni Mbappe jo. Mbappe played his heart out. Kwa hiyo final. He got a hat-trick kwa final.
Yeah.
Like, damn. Mbappe was, but he didn't nini. So yeah, hiyo ndio the World Cup draw. So nini kesho mi niko nervous, man. Like it's, I won't lie.
Same. Same.
Aston Villa, man, I don't know, man.
'Cause alafu umesikia nani anaitwaje huyu msee wetu anafaa kureplace Saliba, pia yeye yuko out for like sijui 3 weeks or something.
That freaking team. Yeah. Anaitwa nani? Mosquera.
Mosquera.
Yeah.
So na hapo nyuma sijui tutaduaje.
So
So either Ben White, but hiyo inamaanisha kama ni Ben White na nani na Hincapié, hatuna backup just in case something happens to one of them. I guess anaweza rudisha Saka back huku nyuma kiasi. Unakumbuka kitambo akicheza Saka huku nyuma.
Eriko ni wa timu gani?
Then Timber na Hincapié, and then huyu msee mwingine huwaga kamayai kiasi anaitwaje huyu Italian. Huyu Italian pia unajua ni injury prone kiasi.
Calafiori jo.
Sorry. So if one of them is injured, Saka might have to play left back.
Yeah. Yeah, we'll be screwed, eh? But at least one of the things nafurahia ni one thing nafurahia ni at least we invested enough to be able to whatever.
Yani alafu saizi imepata kama
Najua. Yeah.
Is the only issue ni hawa sema wazee wako form saizi. Imepata kama wako form Aston Villa.
Yeah, kusicheki majuzi walikuwa 2-0 down jo. Alafu they recovered wakashinda 4-3. It was nini jo. Alafu nini watu wa Super Chat kuna raia inaitwa Milosevic Maina jo. Milosevic Maina, hata mama yako alijua hiyo ndio jina una deserve. Milosevic. Ila imeturushia Bob jo.
Ameterrorize.
Kwa nini church bana? Ila imeturushia alafu hii M-Pesa ijatingika, watu watingishe M-Pesa ama watingishe Super Chat hapo jo, tutafurahia.
Yeah.
Watu wataki kucheza na M-Pesa.
At least Joy, Joy hukutuambia ni gari gani.
Nataka
Joy nilikuwa nafikiri nilikuwa nataka kusikia kata tuambia kuna ki Crown jo. 4.5 million ile ipatiwe heshima kwa barabara. Actually I actually respect watu wana drive Crown.
Yes.
Like for you to drive such an expensive car na hakuna mtu anajua.
Yeah, like what's is worth?
Yeah, I respect that. Yeah. And I think for hao pia ni wale wasio wa resale value. Unajua hizo raya za resale, wasobaigi gari juu iko na resale value iko high.
Yeah.
Which to me I find to be bullshit. Like fuck a resale, enjoy gari.
Yeah. Kuna crown bado inaitwa Saloon car.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So
Yeah.
Eriko, wewe ni wa timu gani?
Mi ikifika futa inakwanga zero, lakini Chelsea tuko na wewe.
Kwa najua tu yeye ni wa Formula 1.
Chelsea.
oh, hii ni msa wa Chelsea,
Chelsea tuko na wewe.
Ah, yeah, man.
eh? Wasikia vile rai kuenjoy ati wewe ni mtu wa Formula 1. Eh? Alafu team ya Benz, eh?
Yeah.
Yes. Eh?
That's like
Kwa futa nakwanga nasemaje, niko zero. When it comes to ball.
Oh, we ni mjaka bandia aje?
Kwa nini?
Wajaka sisi na futa tunatujuaga tu. Sisi we have three sports, eh? Number 1 ni futa, number 2 ni ruj, alafu number 3 ni kurusha mawe.
Mkidi.
Kuna kidi. Kungekuwa kuna competition ya kidi, hata kama inakuja na urujre. Ingekuwa now the Olympics, Odero. Inaachagwa jo, inaenda ocha raya waga zinajichocha. Nyi waga na slings? Ocha kwa sapre?
But sasa
Si.
Hao ni wapea.
I mean slings za Goliath. Hizi.
no, zi.
Itongo orujre.
Warujire.
Nasikia tu vu vu vu. Alafu kanaachiliwa.
Kina hiya ni watu wa mea. Hao wanatumia fea sana.
Hiyo ukiachilia alafu hiyo Warujire ukiachilia alafu mawe iende igonge chini.
Akina iya ni watu wa fair.
Hiyo ugonga chini kaa ina nguruma kaa nini. Vuu.
Waga ni some shit, eh.
Si ni mapanga letu.
Hata ile time kulikuwa na clashes za Wajaka na Wakale, one of the things that was used ilikuwa rujre.
Oh.
'Cause wakale uko napata moyo amewapatia risasi jo, sa inabidi mjaka andoli risasi from far. Yeah. So ilikuwaga ni hizo hizo nini.
Ah, kuna sababu si hatuna hiyo nini. Tuko na conmen tu. They hit you when you least expect it.
Acha nicheki hapa. Alafu kuna hii video nilikuwa na watch jo, and this thing is actually true, sijui ka nitaweza kuwa sharia mwicheki, but ni kuna place fulani wase uendaga ndio wakuwe pushed na plane zikitake off, eh? Hicho ki mi sikuwa najua kama plane wagati na force hivo. Unajua hivo? Like wase
Zizi.
Force,
plan mpaka holidays kwenda kwa hiyo beach, 'cause waga the place that the airport is, eh?
yeah. Yeah.
Let me try if I can write the name.
'Cause mi ile kitu najua ni hizo maturbines zinakuwaga na, they are so strong that ukisimama mbele yake inaweza kukusuck into that.
Yeah, so kuna hiyo pia, like people just go there to atina kusukuma nyuma jo.
Mm. Kusikia hiyo.
So unapata raya, unapata mpaka raya inakwambia, mi nishaisukumwa na hii ndege, I'm saving up more money so that niende nisukumwe na hii ingine.
Oh.
What?
Like, yeah, people do crazy stuff, but I think you're the thrill of whatever wagani serious sana. Like in this life you have to find what thrills you.
Mm. Hao sasa walisema wanataka kurudisha Kiconcorde, eh?
Nilicheki hiyo. But apart from Concorde, si kuna moja pia wanasema sijui atakame up nayo, sijui itakuwa ikidu London to New York sijui in 1 hour ama some shit, eh?
Eh, really?
Yeah, I think in some ridiculous planes will happen in our lifetime.
Yeah.
That's one thing that's for sure, 'cause Concorde ilikuwa 20 years ago the last time ilitumika.
Mm.
Ilikuwa ni 04 ama?
Mm.
Yeah, after when he did it's like a final flight, eh?
Yeah.
Yeah. Like
So
Sikuwa najua kumbe pia ili making nini hapa Nairobi, ili landing Nairobi once.
oh, ilandigi Nairobi, eh?
Mm.
back in the days, si ndio?
Back in the day.
Yeah, naonanga hizo like footage za kitambo. Was it in the 80s ama late 70s, si ndio?
Hii ilikuwa 80.
Yeah.
Because I think by the time walikuwa wanaonyesha Moi akienda was it Moi akienda kwa uwanja kumeet watu walikuwa wamekaa naye.
Ile Kuireceive. Yeah.
Oh.
So it must have been recent unless kani hiyo time maybe Moi alikuwa vice president.
Yeah. Ushaichekia are they Japanese? Wakienda kuangalia, kuwitness a bullet train passing.
Mm.
Na pia hao wako
Yes.
Mm.
surprised. Like if you yawn, vile unaweza yawn ufunge macho. That's it.
Waga inaenda fast.
You've missed the show.
Inaendaga fast sana.
Yeah.
Like
Yeah.
It goes super fast.
Na hiyo sasa ni ile ai
Kenya tutaifika hapo kweli with those bulletins?
Ati bullet train.
ai itakuwa ngumu.
Sisi vile ni watu wa kuchoma picha jo, I don't think tuna nini.
Kama tuko kwa SGR tunafurahigi tukiona nini the other train on the opposite direction. Unajua mkibonga na Mjapanese kwa like, you able to see? Unajua kama cause
Yeah. Kwa sababu mzee alikuwa ana prepare camera imepita.
ati kuget his angle right, I miss the whole shot.
Yeah, yeah, you missed the, yeah.
And it's a whole train. Yeah. Kwetu maybe just the head. Pita hivi.
Mm.
Yeah, nani, Kushmohoreri amesema hiyo beach, mwafa anasema iko St Martin in the Caribbean.
Without the other nini cabins.
So I think juu tunatumia free restream, eh?
Mm.
Haikubali kushare screen tukiwa watu watatu.
Mm.
I don't think watu wataweza kuiona, but let me try. Nilikuwa nimetry tangine ikasema cannot share screen. Ah, imekubali.
Mm.
Imekubali, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Naiona.
Nataka muione. So hii ni some beach huko whatever.
In the Caribbean.
So hivo, I hope hiyo ni niko whatever. So nachiki hapo ikitan utaona wasa wanajishikilia kwa fence, eh? So raya zinajishikilia kwa fence 'cause
Mm.
Yaani mtu amepeleka hadi mtoi wake.
yeah. So watu wasa waendaga kwa hii beach just to be kusukumwa na hiyo force ya nyuma, at least haikusuck in na kusukuma. So raya zinasukuma mpaka kwa sea jo.
Hii ni ya kusukuma.
Unaweza wakiwe miti Yesu tu kimchezo hivyo jo. Sitaki kuimagine umeenda hapo alafu hujui kuswim vizuri, ujipate, oh, nimeenda.
Manze.
Hey, alafu unajua umepata na Yesu huko juu anakuuliza, nilikwambia ukuwe simama karibu na vitu siku approve.
End going commit yes.
I used to use a donkey. Yeah, cheki jo. So watu wamejishikilia, alafu unachikilia raya zina record.
Ah,
So like wasoendaga kwa hii beach just for this force. So cheki hata kuna huo msee black ameshikana na huo msee white, unacheki?
What?
That's how much force hiyo shit waga nayo jo.
Damn.
Cheki vile udem anasukumwa. Afu utacheki mpaka raya kwa zinarushwa mpaka kwa maji. Like this is so interesting.
Yeah.
So unaona? Cheki jo. Mi mpaka niko nafikiria ni AI jo. Nikacheki TZ. This actually happens.
Oh. Mi ningeona hii without the plane, ningefikiria kwa nini crusade ya Prophet Owuor.
Yeah. Oh, she the power.
Mwaf, hebu picture the old Njugush angekuwa hapo.
Yeah. Yeah.
I was sent back to Africa.
Yeah. Yeah. Cheki jo. Unaona tu kwa maji. Like how crazy is that?
Damn.
So kigo through the comments ndio nachikiwa sana nasema ati I'm planning to go next year, nilisukumagwa na hii plane, but hiyo siku hakukuwa na hii plane ingine, so lazima ibaki ni yeah. So
I need some push in my life. Eh?
wasana toleana hivyo. So I found that to be
Ah, damn. Okay.
Guys, I have a question.
Yeah.
Kuna podcast fulani ya kakademo itoga someone Simon.
Mm.
Alikuwa anauliza eti if you're given, was it $10 million
Yes.
or spend 10 minutes with Jesus?
Ilikuwa $1 trillion. But for me it's not even a question, man.
$1 trillion.
That's not even a question.
Eh.
Eish.
Mi najua naeza ambia Yesu nini? Tayarisha moto. Nakuja nikisha kufa, lakini saa hizi nataka kufanya ngono na watu wengi
Yeah. Ati what?
kabla nifariki.
Eh.
Unamwambia
10 trillion,
Oh.
could match.
ilikuwa ni $1 trillion or 10 minutes with Jesus.
Eh. Eh.
Man, do you know if Jesus no, if
Mi hata we make 1 hour alafu reduce hiyo do from dollars to like just Kenya.
no, if
Na ikuwe tu hata tu kitu kaa 10 million Kenya. Mi naeza ambia Yesu si kwa ubaya.
Yeah, 10 million Kenyan is still some good
Kama
if you appear to Jesus after turning down, pia na kuturn down.
money.
Die won't damn motherfuckers around.
Yeah, jo. Kuja hivi jo umeenda 10 minutes with Jesus jo, alafu hiyo siku jo ipate Yesu ameamka and he's not taking advantage of his healing powers.
Yeah.
Donkey yake iko sick. Akuja 8 minutes late. You end up with only 2 minutes with Jesus. Ah, see, man. Yeah, I'm taking the money. I'm taking the money, man. I'm like an African politician, man.
Yeah. Because ile question ilikuwa hapa, I didn't, maybe we were, tulikuwa tumejiuliza, maybe hatukuuliza Eriko na Zack.
Taking the money. Yeah.
Was it how much or get your dick nini reduced to which size?
Oh, yeah, kulikuwa pia na hiyo ati $1 billion, eh? $1 billion and get your dick reduced by 2 inches. Would you take the offer? $1 billion.
Yes, I'll take.
100% yes, I will.
Yeah, jo. Hakuna dem anataka kujua. Hiyo fupi. Hiyo fupi ni unasikia dem anakuambia this is the right size for me.
Itakuwa kwa
Mkiwa ndani ya Bugatti. Hey, shit, jo.
Yeah, man. Yeah.
I think hizi vitu zote si hujichocha tu. Hiyo time ndo unapata dem yuko.
Mpaka anakuambia you're hurting me. Like
That's too deep. No, unaweza pata she actually believes it's too deep. That's how much a billion is. Not hivyo?
Yeah.
$1 billion is different, man.
Yeah.
Yeah. I think kuna alafu pia it depends with what age it finds you.
Mm.
If you're in your 20s, you can think about it. You understand?
Yeah.
But ukishafika hii age yetu ile inaweza kuwa tu, mi nimekubali tu kuishi vizuri hata bila ngono. Mi aja nimefika hiyo age.
Mm.
Do I
Yeah.
But even in your
appreciate ngono? Yes.
Yeah.
20s, Mwaf, even in your 20s, poverty ya Gwan inaweza kakuchapa hata hiyo deki haiwezi amka.
Mm. Yeah.
Inaweza kuchapa hivyo jo.
Yeah. But niko kitu nimerealize nyi yote mfanye hesabu za 9 minus 2.
Yeah, hizo. Si yote jo, si hatuko hapo. Kuna raya kama hizo. But raya kama hizo utapata Yesu iko zile za Yesu I think pia ataangalia like how many are you
Like 7 bado ni sa
Sipia much.
remaining with? It has to be below average.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so it has to be below average.
Okay.
So inasemekana average ni 5.5 or something. Yeah? So it has to be, you have to be under 7.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu anasema sasa nataka kuchukua inch 2.
Okay, inch 2 lakini unipatie how much?
Kuna
Ah, naishi bila ngono.
That's nothing left, man.
Mnaweza nipata na zinaitangwa Samantha, zile maplastic. Unaweza nipata na hizo maplastic kwa keja jo, sitaki kujua. Naishi soft life.
Giving them the best time of their lives, their plastic lives.
Ah, naishi soft life.
Okay.
Plus I think for girls it's a double-edged sword, because girls pia washa meet people who have enough meat but they don't, bado hawafikishi mwisho, si ndio?
Mm.
So I think for girls, that's why for girls I don't think it's such a complex issue. For us as dudes, sisi ndo tunafikiria ati mademo watafikiria long about it, because girls know.
Your long term, what they want.
It's how you use it.
Unachiki
It's how you use the tool.
Beti anasema ati yange kwa chali hata hawezi fikiria.
Mm.
So hata dem asha endorse a short one with the money.
Eh?
Yeah, so si, alafu kuna Ogato. Ogato anasema, what if the 2 inches reduction removes all sensation on your shegede? Ah, that's even better. That means naweza ipepeta bila any sensation jo. Sasa naweza ipepeta jo, nawambia sasa.
No, ukiwa na billion dollars lazima ukuwe na sensation.
Yeah, I think hiyo nini, 'cause hiyo ina bring, mlicheki debate nani alianzisha jo?
Yeah.
Nani?
Mlicheki debate ya uboy anaitwa nani jo? What the hell is this boy, this dude's name? Oduor Jagero.
Oh yeah, mutilation.
On circumcision.
Yeah, circumcision is mutilation. Circumcision has never, hiyo ni bamaga na ile sauti yake.
Yeah.
Circumcision has never, circumcision is, usha notice
You know.
Yeah.
nani waga na kasauti fulani hapo, Oduor.
Uh-huh.
But haujui Oduor Jagero?
Oduor ni mzee mgani huyo?
Wacha tumtafute. Alianzisha debate hii wiki, alikuwa nabonga juu ya circumcision, and I didn't go through the comments because I'm sure there had to be a lot of hate and I didn't want to see your shit, but I still found it to be super funny, like for him to even start this discussion, ilikuwa just funny sana.
Of course. Yeah.
Acha tuone kama tunaweza mget Oduor Jagero. Okay, I think the only thing I should have written Oduor Jagero, then written circumcision. Yeah, so alikuwa anasema vile ni mutilation, anasema vile
Alikuwa amejaa mbaya, yeah.
Mm.
haisaidii chochote, mpaka akasema, akafanya nikakuwa curious jo. Ila yeye anasema ati kama ushai have sex before you're circumcised, eh? Ati after you're circumcised you feel nothing.
Mm.
Niko like, hey, hiyo ni kweli? Because me all along nimekuwa nikiassume I'm feeling something. This dude is saying that sisi hatujai have ngono jo. Yeah, alikuwa anasema juu hatujai have ngono.
Yeah, hizo ni
So
I think hizo ni zile levels zingine mimi sema
So unajua sasa hatuwezi jua. Ni zile za Kanye.
you're not looking for that level.
Ni zile za Kanye. I guess you never know.
Eh?
Yeah.
I guess you'll never know. Like, hey, ukiniambia there's something better than what I'm feeling right now, unajaribu what are you telling me? Unajua?
Cosmetic surgery.
I think hiyo nini, hiyo shit zako waga nayo ile, hata ile time tukibonga juu ya vile madem semaga ati anataka kuseti a finger up your ass at there's a certain level of high.
Is that wacha.
They're wondering like which level of high is this?
Yeah.
So
Huyu ni yule msee waga na podcast fulani. I think
Yeah.
yes, Oduor Jagero, Dialogues with Jagero.
msham have kwa nini?
So wacha tumsikize, msikie vile alisema.
Yes.
Circumcision is fucked up. Circumcision is completely fucked up. If, for example, if you know, for example, somebody who was circumcised pre-teenagehood does not know what has been taken away from him. But circumcise a man who is an adult, who has had sex before, and then he's going back to having sex after circumcision, it is gone.
Oh my God.
Sasa tujue mi niko hapo like si, mi siwezi wadanganya.
Oh my God.
Mm.
After kusikia hii shit, I'm actually curious.
Mm.
I'm like, should I get restored? Restoration?
Like you miss
Nitumie kama niko restored, alafu ni go back to, yeah, like, 'cause according to him, say there's a certain level of high that I don't know about, man.
like if it was easy.
Mm.
Do you think there's another level? Like, 'cause mi nikihave ngono waga na feel vizuri kabisa, but ila yeye ananionyesha there's another level.
There's and it,
Ile level nitakuwa like, ai, kumbe Yesu, Jesus is real.
yeah.
Ai, this cannot be real without Jesus.
Is this sensitivity? Because nakumbuka
I think ni sensitivity. I think that's what he means.
Yeah. Mm.
us before circumcision we used to like, try and pull Pull the foreskin backwards.
Yeah.
And it was painful.
And then now it used to get, yeah, and you didn't want anything to come into contact with that
That shit was like, that shit was painful.
Yeah, ilikuwa oof, ilikuwa ikiguza trao hivi unaita nyanyako.
exposed stuff. So yeah, exactly. So na imagine sasa it's inside there.
Na that ka warm feeling.
Yeah.
And that got warm.
I think that's what he's saying.
I don't.
But wacha tuendelee. Umesikia vile sauti yake unibamba sana.
Yeah.
Circumcision is fucked up.
Yeah, it's not bad.
Wacha tuendelee.
So, ile kitu mimi ningetaka kujua ni, is he claiming that sasa yeye yake ilipotea?
So this is
Because that's the only way.
I think anabonga for ni kama ali hakuwa nayo alafu akai nini.
No, yeah. Ako painful.
So siku hizi ni kama yuko ndani, nimeingia hata ndani kweli. Bado niko nje.
Anamiskale kabaridi.
I think yeye kuna there are other factors. I just anafaa tu kuchunguza. Kuna factors zingine.
But I think wale watu wanafaa kusema, like, is it better with the circumcised person ama?
Madem zi yeye alikuwa anasema for the experience for the man.
Oh, yeye ni yeye mwenyewe.
Hakuwa anabonga for girls.
Okay.
Yeah, man.
Wacha tuendelee.
Me, I think
You think?
mutilation then.
Of course it is. That is why in some countries now you cannot circumcise a child.
So then why do we praise it and like we still talk about mutilated?
No, there is nothing good about circumcision. There is nothing completely good about circumcision.
Because when it's done to women, it's a problem. But all of a sudden when it's being done to men,
It is the same
concept.
concept is the same.
So when I did a reaction video, because I did a reaction on this, nilisema that's a lie. With Charlie wanatoa the skin. With them hawatoagi the skin around the clit. They remove the whole clitoris. So akitoa clitoris, dem anabaki bila kitu ya kumfikisha final vizuri, like faster.
Wanang'oa. Kileleni, yeah.
So with that they are denying the girl that. With sisi they are not denying. Although ushasikia ati kuna hiyo nini kinembe restoration, eh? Apparently kinembe inakuwaga refu design, dem akishatolewa these developed countries inawezaenda ivutwe nje, so at least
Okay.
It goes also bado inakuanga.
abaki nayo tu. Yeah. Yeah, inakuwaga huko ndani jo.
Na nasikia it's a dick, it's an undeveloped dick.
Undeveloped deki, yeah.
Zako ulikuwa unajua hivyo?
Yaani madem hata ndio wafike kileleni they have to be dudes, eh?
Yeah?
Ati?
Like inakuanga ni dick then inakataa ku develop, so it just stays like that.
Kudevelop, yes. That's why like au fika haraka ukicheza cheza nayo.
Like a dick.
'Cause deki unajua itakagi story mingi. Deki itakagi story mob. So sina chiki madem umefika kileleni.
Yeah.
Yeah. So machikila alikuwa anazusha.
Hadithi.
So hapo I think I understand what he means, but to say it's the same na ufu dem kumwambia ingekuwa that FGM wanatoa hiyo skin around, and I would have agreed because maybe inatoa hiyo sensitivity, si ndio?
Yeah. Amejambaa.
But they literally remove au toa and yeah, unapataka kuna raya zikuwa pale za "Wo, msichana jatahiri, huyo msichana sima ni msichana, ni mtoto."
Yeah.
We kwenda huko, yeah. Wacha mademu akuwe na kinembe jo. Wacha tuendelee.
There is no difference. When they cut a woman's clit and they cut a man's foreskin, it's the same thing.
Yes. Yes. Oh my goodness.
There is no difference.
Because I couldn't imagine like my clit being, that's like the head of your dick.
Yes. And imagine they are doing it without the consent of the person.
Of the person. This,
It's like somebody believing that this hand, that this one does not have anything to do with your body, so they cut it at birth.
yeah. I think this topic needs a whole its own hour.
Exactly.
No, you know is funny.
Exactly.
Yeah.
And there are people who are circumcised because of a reason. Like I was circumcised because I had a condition where I kept having, when I wake up, I kept having cuts on my glands.
How come?
Maybe during an erection at night.
Yeah.
Mm.
You are nini, you sleep on your penis, if something happened. And I used to have those cuts all the time.
Mm.
And when you have a cut on your glans, it's painful, yes,
Painful.
You have to experience the cut.
but it does not heal.
Macheki. So yeye mwenyewe amesema amenini, he went through the procedure. So I think with yeye he had sex pre and sex after. Alafu ndio yuko, ile kitu nilikuwa nasikia pale na siku hizi sisikii chochote. Lakini sasa sisi zile raya tuli, the only sex we know is after. I think that's why maybe for us it means nothing. So maybe he's on to something. I don't know.
Yeah. Plus the hygiene part of it.
The hygiene part.
Like the medical part of it.
Hiyo story ya hygiene amkuona nani akibonga shit juu yake
This nigga was dry humping.
Yeah.
alidismiss, eh? Mchakigi Joe Rogan. Yeah, Joe Rogan went on a rant against pia circumcision, the same thing na nani.
Joe Rogan akisema?
So Joe Rogan alikuwa anasema that the only people who need circumcision ni third world people jo, because there is no water.
Guy.
Yeah, jo, ile Raila ongea mbaya, amkuchekigi?
But Mof, when it comes to
Guy.
unanipata?
Yeah.
Eh?
Alisemaga jo ni sisi tu because hakunaga enough water jo. Ati in the first world kuna water jo, usimletee hizo story. Anaweza pata maji anytime. Mpaka tuko pale tule, hey, sisi ni shitole. Si ka shitole sukosewa heshima.
Yeah.
Guy, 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 guy.
Sukosewaga heshima sana. Amkuchekigio?
Zizi.
Wow.
See,
Zizi.
Yeah.
huyu msee mi kuna watu tu sifuatiliangi. Rogan is one of them.
Oh, mi thought mlionaga hiyo jo. Acha nionekane zaipata Joe Rogan
I don't.
Yeah.
circumcision.
I don't.
I don't know if it was shared on Twitter because that would be better than ilikuwa shared on YouTube.
Yeah, but huyu msee alikuwa na dry hump pillow usiku ana get cuts.
Nani jo?
Yeah. Sasa alikuwa anaota usiku ako na kakitu kumbe ni pillow iko kwa nini kwa tumbo.
Zach, by any chance unajua para ni nini?
Nini hiyo?
Par.
Par ni kisu ama some shit. Ama panga.
Ah, mkeka.
Eh. Oh, mkeka eh.
Ile jamvi, inaitwanga jamvi.
Eh,
Huyu jamaa alikuwa analanga kwa jamvi.
so imagine dry humping that shit.
But naked.
Ukiamka asubuhi uko na cut.
Because also to experience the cats lazima ungekuwa ni butt naked.
Hizo cuts zake naweza taka kujua. I think the next time nitakaa chini na Jagero nitajua.
Unajua the full details.
Hizo kazi zitakeaje?
But traditionally right now, does circumcision really make sense?
What traditionally?
Mm,
Ama what do you mean?
Yeah. Traditionally, in terms of the African culture, does it really make sense nowadays?
no, it doesn't.
Unakuwa mwanaume?
But, no.
How?
Sahizi tu inafanyika tu juu ya hiyo story ya hygiene. I don't think watu wanaifanya juu ya tradition or anything.
Yeah.
I doubt. Sahii tu ni hiyo kitu mazee, nakumbuka nikiwa mtoi ilikuwa tu chafu.
But kwetu it's a big deal, eh?
Usipooga mazee, alafu ukuwe na kama upate kwanza hiyo time ya
Uko naiguzaga hivyo unakanusa uko like, hey!
Yeah. Yes. I think it's easier have I think it's
Napigwa na uvundo 'cause hakuna msanii anaweza sema hakuwa inusa ikiwa nini.
'Cause, yeah,
yeah, like
'cause you see like right now uko na time, ni mtu mzima, ukienda kukojoa you take your time to shake your shit. Kitambo unajua mabesti wako wanacheza, unaenda umenyora, unatoka tu nikaa hata hujamaliza, umerudisha ndani na umekimbia kucheza, imebaki na
Yes.
Na
hiyo uchafu yote. And then ukiwa mtoi maybe kuna siku una skip kuoga, unaoga like the next day.
jume hiyo.
Kitu ilikuwa chafu all the time. Hizo vitu zikatwe.
Na Zach, jume mention hiyo, which one is the correct way? Do you wash your hands before touching your dick, before peeing, that is, or you wash your hands after peeing?
Both before and after.
Exactly you have time.
Zach jo, uko na time jo. Uko na time jo.
Before and after.
Like there's a call of nature lakini wacha nieke airtime.
Like
Mimi ni after jo.
Wacha yeah.
Mi ingine ikiwa chafu wacha tukaende.
before and after. Although I've seen weird ones, I've seen some weird shit kushinda hii yangu.
Damn.
So kama mnashangaa na hii yangu, wacha I tell you what I saw when I was working at Homeboys.
Which is?
We kwa tuna work na Waislamu wengine. So one day napata msee, I don't know what was going on. I don't know if that's what he does, but yeah, anaosha pia deki. Like ametoka kunyora, anaosha deki, alafu ndio anaosha mkono. I'm like, what the fuck is this nigga doing?
Ah, hiyo sasa ni upuzi.
Then I'm like, seriously.
So
From that time, sijawahi shake mkono ya mtu hivi kama sikujui mwafu. I think hata mnanijua. Me, we've worked together for some time. Have you ever seen me shaking a nigga?
You get you overthinking it, man. Haujaionaga ile phrase that Zach, kuna kuwaga na hii phrase that every hand that you shake has had a dick on it.
No, I don't shake this nigga. Hmm?
Which is very true.
Yeah, but kuna
Like if it's a straight woman, asha have, sindio? If it's dudes, dudes touch their dicks every day. Like ile, I think there are things we don't go thinking about.
Yeah.
Because right now, ukienda ukifikiria if people have washed their hands, you'll never shake anyone's hand. Uko like Japanese, uko tu pale uko like Hiroshima, yazini, arigato.
Yeah, but didn't yeah, like even
Utakuwa kibao.
Dude, mimi nakushow Mi huwaga paranoid juu ya hizo vitu to a level yani, 'cause like sasa unachekio club niliambiwa nilishuta.
yeah, even Dick would be
I was judging niggas hapo. Mazee nimeenda kwa bathroom mazee, natoka hivi kuosha mkono na cheki msee ametoka direct. Huyo hajatoka hata kwa hizi ma urinal, ametoka huko ndani.
Yes.
Meaning probably ana number 2.
Yeah. Si nakwambia they are worse than imagining a dick, eh?
Sasa anatoka tu huko mbio kama amerudi kwa club. Huyo msee hata hajaribu kunisalimia.
So I think nimepata hiyo video ya nani, nimepata, it's a different video, nimepata ya Joe Rogan, but wacha tuicheki. But Joe Rogan also went on a rant, eh? Wacha tucheki. I don't think this is the one where ile nilikuwa nataka kushare na wasee wabaki wamecheki, but kuna moja ile aliduigi kwa podcast yake ilikuwa anabonga juu ya third world countries, but it's not this one because that one he was with a dude. This one he's with a chick. I think he's just anti. Alafu ye mwenyewe pia ni kaa nani, ni kama Jagero. So ye mwenyewe amekatwa, but he's just, I think he has regrets.
And I miss.
He has regrets, and but I think also with them is because they're trying to bring back the European culture, unacheki, and they feel like hii culture since ni
Eh.
They're losing it.
universal, si European for them. Wacha tumsikize.
They lose their dicks?
Children die, yes, all the time. It's very common.
Really?
Yes, like multiple children per year lose their penis from an unnecessary, antiquated operation where you cut off their dicks to make it look different. You're cutting skin off of their dick, and they wind up getting infected and they lose their dicks.
Okay.
I mean, it doesn't happen all the time, but it happens enough time where you go, this should never happen.
Uh-huh.
This is a completely unnecessary operation. Robert Baker estimates 229 deaths per year from circumcision in the United States.
Oh, is this like a
Bollinger estimates that apparently approximately 119 infant boys die from circumcision-related each year in the U.S., 1.3% of all male neonatal deaths from all causes. There are several case reports of death in the medical literature.
Damn, okay, sikuwa najua US.
Mm.
'Cause Kenya nakumbuka nikisikia story ya kuna mtu alilose dickhead yake hivo.
Mm.
I don't think alisurvive. Mlisikiaga out of those hizo traditional hizo za kwenda kwa river, kuna mtu alilosigi nini.
Mm.
So me I think hiyo nonsense ya river inafaa kuisha, watu hiyo ende tu hosi.
Mm.
Aende tu OC.
Hiyo story, it makes you a man the minute
I think hiyo video ya Joe Rogan unatafuta, I think nimeget, but it's 13 minutes, so sijui which part exactly it is.
haujui ni which part, but he went on a rant.
Mm.
Hii ingine ya a man, musemaga hivi, kwa unafikiria circumcision makes you a man, enda tu katikati ya Kisumu useme aduagorea thong, nataka kupigana ngumi, utaona the minute you'll become a bitch.
Mm.
Raia itakuja hapo itakutandika. So it does not make you a man. So since it's a ritual, let's do this, just get it off, you understand?
Mm.
But don't put the kid at risk to make him a man, because as I keep saying, enda kule jo, kaa kuna raya zinapenda vita jo, ni mamjaka jo, zinapendaga vita adhong na amen hizo
Mm.
Those dudes don't give a fuck if you have a foreskin on. They'll whoop your ass. So it does not make you a man, and anyone who thinks it makes them a man, naweza mwambia tu enda Kisumu useme tu nataka vita. Like that's one of the things musemaga, if I had money I'd start a boxing ama MMA ring ocha, because I know I'd get a champion.
Mox niliwa.
Motherfuckers love fighting. Hizo raya tu zinapenda tu ngumi tu, like si hata kuna raya moja ile tuko tunapatiwa story yake jana ya Ian Jaka fulani hapa Nairobi, kile inapenda vita, naongelea hatutaitaja ile raya, si vile msee akatuambia ati, "Oh, nitakupiga."
Oh.
Yeah, so it come to vita, those dudes love that.
Mm.
So that also shows me has nothing to do with bravery, yeah, being brave ama not being brave. So kids should just be taken to hospital. I don't think they should go through your procedure. Kibuda fulani kinatokea na knife chafu.
Like, because how we argue about it's not even about the cat. The cat it's a symbol that kuna teachings zenye uliambiwa.
Yes.
Sana sana unaambiwa this is just a mark, but the main nini is just use your head.
Yes.
Yeah. It's not about ati how sijui nini ama whatever. Unaambiwa niaje, you first, the real nini, it's you're taken through some life teachings na nini, and then they observe you nakwambia now this is a mark to show you that from now you're supposed to be behaving like this, being reasonable, articulating things better, being respectful.
Yes.
Yes, it's not at now go And now start kashifing everybody or anything. No.
Yeah, so wacha tuendelee na Joe Rogan kidogo tucheki.
Yeah. It's not simple. You're cutting skin. Skin is an organ. You have an unnecessary, and I'm circumcised. You have an unnecessary operation that you're doing to an infant, and it's decorative.
Mm-hmm.
And I had a joke about it. Like,
And you don't buy any of the studies about how it prevents STDs and da da da.
no, I don't.
Okay.
Wash your dick.
I cannot believe we're talking about this.
We should be talking about it. Well, why not? Kids are dying. Like, it's like, how many of them have to die before we say this is a ancient, ridiculous ritual? It doesn't make any sense.
Okay.
I've seen the arguments for and against, like that it prevents STDs. Like, look, you know what prevents STDs? Condoms and abstinence.
Mm-hmm.
That's what prevents STDs. And in some cases, vaccinations. This is what prevents STDs. This circumcision is ridiculous. It doesn't even make any sense.
Okay, I cannot believe I stumbled into this because I was talking about Andrew Yang.
We fucked up.
I guess I did. I didn't know this was like a strongly held. You're an intactivist. Is that
Yeah, umesikia hiyo story ya STDs, which I think inakuwaga there's a case for it ikicome to HIV.
Yeah.
The argument inakuwaga hiyo skin ndio end up ikipasuka. Understand? So the foreskin, because it's nini, ama pia hii dickhead, cause iko too sensitive,
Yeah, hizo cuts nani alikuwa anasema.
Sensitive, yes.
probability ya kupata cut ni high sana. Alafu sasa hiyo virus inaweza go through that, but ikikuwa fully intact na hakuna any wounds, inakuwa harder because even the dickhead becomes harder, sindio? So kukatika inakuwa a little bit hard. So but the case can be made. Basi umecheki hii place imesema "Wash your dick."
Yeah.
Ukisikiza sana au the other version yake ya YouTube ilikuwa ilibonga jo juu yetu third world jo, iliongea mbaya juu ya third world jo. I think hiyo video, I think I can also get it. Ilikuwa nini? So far mko na yeye ama zi?
I don't think, listen, man, if people come out of bathrooms without washing their hands, it's going to be difficult for them to wash their dick.
Mi sioni si.
So just chop it off. Enda tu hosi, ikatwe vizuri. Hiyo ingine ya kufanya traditionally ya kukata tu na viwembe, maybe hiyo ndio watu waache, but enda hosi. I've seen too many people coming out of bathrooms without washing their hands.
Me, I'm sticking with
I doubt they would wash their dicks.
Okay.
Unajua ukiongea about washing the dick, I think on one hizi maspaces za Mr. Lambistic za kitambo, there's somebody who came out akisema for him anapanguzanga dick with the tissue.
yes.
It was a bit off. Akisha pee, that last drop he has to wipe with the tissue. It's in the box.
Yeah.
I think I need to get, but now hii yenye zako umesema hii about the Muslim, hiyo
I think I do that, but so we're going to be judged. Yeah. Huh?
Okay. Now should I?
yenye umesema about the Muslims, it's something that happens nowadays because apparently where I work is a Muslim building.
Okay. Yeah.
It's a Somali owned building. And you see even with the washrooms, una find hata wanakwanga wamewekewa hapo kachupa kachupa kinda. So you get a guy akisha pee anaosha dick yake.
Yeah.
Yeah. The thing is, me, it's my, yeah.
That's something I think that it's their religion. I don't know.
My only issue was that he was doing it on the sink. Like, so uzuri hiyo place kuna sinks mob. So nilimark hiyo ya mwisho. I never used that shit. So yeah. So that, anyway, it's a good thing like me will spend a lot of time indoors because niko huko nje kuna vitu zinanifanya na feel nitaweza kudedi anytime.
Okay.
Guy.
Yeah, tissue Oyugi.
Hiyo si ufanya tu.
Yeah. Like, because for me, it's in shake after use. Shake well after use. So at some point, unatoka kwa nini and then you find ni kama there are some drops kwa trouser. Because I be standing.
Umejishekia kwa trao.
Yeah, unajua I don't know if there are men who sit.
Have you ever peed sitting?
Sini wanasema maybe unajua
Zi ndo nimekuuliza, ushaipi ukikaa umekaa chini?
Yeah,
no.
You've never?
of course.
No.
Za kushawai?
Hmm? Of course.
Ati ngakaa chini ni eh?
Yeah, mi nishawai jo.
Yeah.
Time staki kunini,
That there are times you
Kwani Ian,
especially if I feel
go there thinking you're about to, eh?
before udenki, Ian,
seme
Yeah, you think
before udenki, kwani unakwanga upingi before ukika before udenki?
No. Like hao wanasema purposely it's number
Purposely, yeah,
no,
one.
purposely nishadu
Ah,
purposely
hivo.
purposely na.
Purposely ujai?
nikiwa kwa nyumba, nikiwa kwa hao.
Yeah, mi nishaiduigi juu ya 'Cause kuna time sibambikagi kupanguza kiti. Unajua kuna ile time unaweza kuwa ukiaim alafu ka drop fulani kaende pahali. So if I'm in a hurry and I don't want to do that shit, I'll just sit down like a woman, you guy. I'm that comfortable in my masculinity and just be zzz, just make sure everything, 'cause history ya kuacha seat ikiwa na even a single drop, I don't like that shit.
Yeah.
Like the seat and the floor should always be clean.
Yeah.
Mi hata nikienda pahali, even nikiendaga like into a hotel bathroom ama a restaurant bathroom for example, sindio, and niingia kupee, if I pee kwa si not kwa urinal, kwa the main toilet, sindio, if I pee and I leave any drop on the floor, muchukua tissue na nini, alafu napanguza seat.
Yeah.
I just feel like it's the right thing to do. It's just the whatever thing to do.
Yeah.
Like you should not leave a seat. Acha kuna zile raya uendaga, like hata Ian mwenyewe, ukiwa too honest, hapa studio shona some dudes have come here and misbehaved and gone to the
Oh.
Yeah, they leave the
toilet, zikaacha kaa zimekojolea kiti, zimekojolea, like uko zile za what the fuck, what the fuck is this?
wameispray na DNA.
Acheki. So
But then, unasema ni wana spray ile design sijui zinaenda aje, yani, because you just find like the whole place imejaa tu. Anyway.
Yeah. So tukitoka kwa hiyo story, okay.
There's a story I saw. There's a story I saw about still about back on that sitting, nini, peeing while seated. Eh? Mostly the story was about prison that if you're sharing a cell with somebody, rather than spilling, you have to sit down on that bowl to pee to avoid this spreading all over the room.
Yes.
So I think I saw something.
Jela choo. Jela choo inakuwaga na rules mob. That one is just one of them.
Oh, hiyo lazima ukae chini ukinini. Oh, okay.
Yeah.
But I think it's mna understand,
Alafu pia if people are about to eat,
but mna understand hiyo nini, mna understand why, what is it called, why it's okay to, why it's necessary to not leave the seat clean.
you cannot.
Mnaelewa hivyo? Like just don't be a douchebag, eh? Alafu pia kuna hii pia ina go out to wasee wote. If you visit someone's house and you go and use their toilet, just make sure if you mess it up, just take the tissue, just wipe everything, even if it's the floor, wipe. It's your own pee.
Yeah.
Alafu afterwards go wash your hands, najua if you think there's anything, yeah, just be courteous.
Wash your hands.
Yeah, tuende kwa coffee.
We do
We need to do a coffee run in your S400, man.
challenge the M.
Hiyo gari imekuja hiyo parking yako mara ngapi? Mara tatu.
Kitu funny ni siteremkagi, but this time nitateremka.
Yeah, uteremkangi.
Yeah, this time nitateremka, tuende coffee run, tuidocument hapo. Ian since ameamua kuvunja ndoa ndiye akuwe I want to bomoa. Yeah, Ian,
You get that?
Double
If I do
uvunje ndoa.
double.
that, you guy, napata pia.
And the t-shirt is out.
Yeah, yeah.
I want to bomoa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ile first.
If I do that, I'll be met with hostility.
Yeah, but Oyugi, asante man.
Yeah.
But guys,
Sasa catch up later.
Thank you.
okay, poa.